Nilileta huyo mwanaume kwa hii boma ndio ni test imani yako mahali imefikia. Unajua nyinyi wanaume mkishaenda huko majuu na mpate bibi yako ushago, unaweza enda upatane na mwingine unisahau.
Oh. Mungu wangu, mimi unanilinganisha na wanaume wengine?
Na kulinganisha kabisa, na kulinganisha.
Unalinganisha mimi na wanaume wengine?
Nilikuwa na kutest, lakini kwa sababu ulikuja nikajua uko na upendo.
Kuwa serious, kuwa serious, at least kuwa serious kidogo.
Nimewalaki.
Huyu ni bwanako,
Wataka nini? Eh?
Ni bwana yangu.
Eh.
huyu ni bwanako, na
Eh,
We mzee.
mimi ni nani?
Huyu ni nani?
Haya haya.
we ni baba wa watoto.
Ati wako
Halafu
We ni baba wa watoto wangu.
wapi watoto? By hata huwezi kuja na watoto.
halafu wauliza nini?
Watoto wako kwa nyumba.
Kwa nini?
Kumaanisha ile pesa yote mimi nimetafuta nikikutumia, umekuwa
Eh? Mm.
Aiye na huyu hata hana haya.
ukitumia na huyu.
Huyu mzee una haya
We wewe unaongea kama nani wewe?
Of all the other men in Kenya.
Uliza huyu,
mtu na
Huyu hata
uliza huyu.
So guys, vile mliona tukikuwa pale airport, mambo haikuenda vizuri vile tulikuwa tunatarajia. So mi nikaona ni vizuri nimtafute Mr. Mwangi over here ndo tu na Irene ndo tuweze kuongea, sababu naamini kuwa hakuna jambo ambalo haliwezi kukosa kusuluhisha kwa kuongea. With good communication unaweza kusolve anything, I believe so. And how are you doing today, Irene? Na
I am fine. Today nimekuja tuongee na Mwangi tusikizane kwa sababu ya ile maneno ilifanyika ile wakati ingine.
Na wewe Mr. Mwangi, how are you doing?
Naweza sema siko poa vile, kwa sababu kuna mambo zingine unaweza fanyiwa pia wewe mwenyewe ujihisi ni kama wewe sio mtu kamili ama wewe sio mwanaume kamili. But all in all, nimekubali tu nikuje nimuongeleshe na tuongee, maybe we have a solution. Na nitamuuliza maswali kadhaa wa kadha, nimuulize mbona anifanyie hivyo, sababu wewe kama binadamu unaweza fanyia mtu mambo mazuri ukitarajia mwishowe mtaishi vizuri.
Yeah.
All of a sudden unakuta wewe ndiye ulikuwa unafikiria hivyo, lakini yeye alikuwa anafikiria mambo zake. Otherwise sijui niseme nini, lakini yeye mwenyewe ataniambia.
Unahisi vipi kwa roho?
Nahisi vibaya, wacha tu niseme ukweli, hiyo kitu inaniumisha. Hebu niambie, hata kama ni wewe ndio tuseme mimi nilifanya kitu ingine yenye yeye mwenyewe hakuwa anatarajia.
Hapana Mwangi, hiyo kitu nilikuwa na wadanganyishia, haikuwa kitu real.
Mbona
Nilikuwa naona, unajua hata mwanaume akienda mbali inafaa umutest kidogo, ujue imani yake iko wapi, labda ako kwako ama ako kwa mtu mwingine.
Mbona sasa unasema hiyo kitu haikuwa lile? Si ulikuja na mzee fulani hapo? Wewe si ulikuja na mzee fulani na ukaniambia ni bwana.
Alikuwa mzee fulani, lakini huyo mzee nilimleta kama akuwe example, nione kama hiyo upendo uko nao kwako kwangu kama iko ni ya ukweli ama ni ya kunidanganya.
Na wewe mimi nakuchukulianga kama bibi yangu mwenye napenda. Esther, Esther, just listen to me, just listen to me, just listen to me. Mimi natoka Amerika nakuja hapa juu yako na watoto wangu Esther, alafu wewe unakuja na kimzee kingine hapo, hata unakuja na
Ulitoka Amerika. Ndiyo Mwangi. Nakupenda, nakupenda. Wachana na hiyo kimzee, hiyo kimzee hata hakina maana. Wewe ndo nakujua, nakupenda.
unataka niamini aje?
Utaamini, niamini.
Nitaamini aje kama umetumia pesa yangu
We niamini. Amini maneno yangu ni ya ukweli.
nitaamini aje? Na kama nimetumia pesa, mimi nakutumia pesa, unatumia na oh, Mungu wangu, Mungu wangu, hapa umenigusa roho.
Utaamini. Ah, pesa iko, pesa nimeweka vizuri. Hakuna pesa nimekula na huyo mzee. Pesa nimeweka vizuri.
Lakini wewe ujue kitu ya kwanza, mimi sikukuoa ati sababu ya kitu ingine, nilikuoa sababu nakupenda, sawa?
Nimejenga nyumba, nimeweka zingine kwa bank. Hata mi nilikupenda ndio maana nilikubali ukanioa.
Na mambo zote zenye mimi
Sasa huyo mzee asikupee wasiwasi.
Na mbona ulitaka kufanya hivyo na mbona ulikuja na yeye?
Nilikuwa nataka kuwapima nione kama wataweza
na sasa hiyo kipimo si hiyo si ni kipimo inaweza niua.
nilikuwa na kupima nione imani yenu na bibi yangu iko wapi.
Unajua mimi kulingana na miaka yangu, hata wewe mwenyewe unajua kipimo kama hiyo si haki, sababu
Hiyo ni kipimo, na nilijua mnanipenda. Nilijua unanipenda kabisa.
unaweza niua na kitu kama hiyo. Usiwahi fanya kitu kama hiyo tena.
I'm sorry kwa hiyo kitu.
Sio mambo na shori, kuna vitu kadhaa wa kadha mimi nataka unielezee vizuri.
Sasa wewe hata ukiona huyo mzee kweli, mi naweza enda na yeye wapi?
Unajua kitu ulinifanyia?
Watoto tumezaa na wewe wamekuwa wakubwa.
Unajua kitu umenifanyia?
Watoto ni wakubwa, we ndo wanajua.
Umefanya mpaka nisilale kwa boma yangu. Imagine nimetoka ng'ambo, nimekuja kwa boma yangu yenye hata sikulala.
Ni ukweli hukulala, lakini naomba unisamehe, lakini hiyo kitu haikukuwa ni joke, ilikuwa ni joke.
Unataka nikusamehe kwa joke kama hiyo? Hiyo kama unaitake kama joke, mimi naitake serious. Wacha nikwambie.
Na Usikuwe serious, nakupenda, nakupenda kabisa kabisa kwa roho yangu yote.
Sijui vyenye utaprove hiyo kitu, lakini to me hiyo si kitu unaweza chukulia tu hivi rahisi rahisi. Hapana, hapana.
Unajua ulikuwa unajua itaumiza hisia zake, like mbona uliamua kufanya hivyo?
Niliamua kwa sababu nilikuwa nataka nipime huyu upendo wake imefikia wapi.
Ama ulikasirika vile unajua niko na bibi mwingine huko.
Na kwanza mliniacha ushago peke yangu, ikasemekana hakuna visa.
Lakini nini, kuna kitu ulikuwa unakosa.
Sasa nilikuwa nataka kujua kweli unaweza pia mimi kunitafutia hata mimi niende na nyinyi.
Kuna kitu ulikuwa unakosa. Mimi nakuuliza Esther, kipenzi changu, kuna kitu ulikuwa unakosa.
Hakuna kitu nilikuwa nakosa.
Nilikuambia niko na bibi mwingine
Najua hako.
na unamjua vizuri.
Namjua.
Na sasa hii mambo ingine yote inakujia wapi?
Si nimekuambia ilikuwa tu ya kukupima. Hiyo kipimo tu, lakini nimejua kweli siku ingine sitawahi fanya hivyo.
Ulinipima lakini ulifanya nilale nje.
Haina shida, hiyo ilikuwa tu hasira yako, ukaniacha, ukaenda. Lakini boma ni yako, hakuna mtu mwingine.
Kitu tu yenye inafanya tu saa hii tuongee na wewe ni vile tunakupenda. Na ninapenda tuishi na wewe miaka yangu yote.
Asante, asante kwa upendo wako.
Kwa hivyo mimi kama hiyo ilikuwa ni joke, wewe unaitake kama joke ni sawa. Maisha itaendelea.
Ah, ilikuwa joke, ilikuwa joke. Maisha itaendelea, tulee watoto, tuendelee vizuri na pia na Irene.
Lakini wacha mambo na kulea watoto. Mali yangu yote
Mali iko sawa kabisa, hakuna pesa, hakuna pesa iko kwa bank.
nataka kuiona, nataka kujua mahali iko.
Tumejengea kuku, ng'ombe, nimejenga manyumba, tumeweka kila kitu. Pesa ilitumika vizuri. Hakuna hata pesa yenye huyo mzee hata unamtajataja alichukua.
Hapo unaniguza. Nikisikia maneno kama hiyo, at least natulia. Lakini hiyo ni kusema unasema, lakini nikienda kuiona ndio nitaamini.
Ah, utaamini iko kabisa. Iko kabisa mahali iko, nimeiweka vizuri. Hata wewe mwenyewe ukifika kwa hiyo boma, utafurahia kabisa.
Kweli.
Ni kweli, kweli, kweli.
Ndio napenda wewe, napenda wewe sana. Nikisikia vitu kama hizo, na mimi ninajua kabisa kabisa, hata nikikuoa nilikuwa najua unaweza simamia boma. Sasa unakuja kunishangaza, lakini
Hata ng'ombe zimekuwa mingi, mbuzi zimekuwa mingi. Ng'ombe zimekuwa mingi, mbuzi zimekuwa mingi, maziwa tunakamua, tunapeleka kwa soko, tunapata pesa. Tunaendelea, tunaendelea, hiyo pesa imetufanya tuendelee vizuri.
ni swali nataka kuuliza moja, nikuulize.
Yeah, uliza.
Sasa how will I be sure ati wewe huko unafanya hiyo kitu ulikuwa unakuja kunionyesha na ukala kamzae, nitajuaje kama hamkuwa pamoja?
Sasa tuende kwa hiyo boma, tukae, ndio ukuwe sure, hata uulizie hapo mother in law umuulize, hata huyo mzee hajaikanyaga hapo. Nilikuwa tu na kudanganyishia ati huyo mzee anakujanga kwa boma. Hata hajai kuja kwa hiyo boma.
Na mbona ukanifanya niende
Una uhakika na unachokisema?
Niko na uhakika hata hajawahi ingia kwa hiyo boma kabisa.
nikalale kwa ANB? Mbona ukafanya mimi niende nikalale?
Kabisa. Hajawahi ingia hapo.
Na si ulinilipia nyumba nikalale?
Tuende. Nilikuwa nataka kutest imani yako.
Hiyo nayo ni kutest.
Kabisa, nikutest.
Hapo nayo Esther si ulienda sana. Mimi nalala nje kama mzee wako na uko tu comfortable huko, umelala tu uko comfortable.
We, nyi wanaume siku hizi, we, hey. Mpaka ujaribu uone huyu mtu wako kweli ni wewe ama kuna mtu mwingine. Mpaka ujaribu huyo mtu. Ujue amekuweka wapi.
Amekupeleka aje? Ama ni wewe? Ama pia kuna, unajua sasa tuko wawili, labda kuna watatu na mimi sijui.
Unajua hapo tuseme tu ukweli, ulitest imani yangu kabisa kabisa. Lakini mbona unakafanya kitu kama hiyo?
Hiyo ni kutesti imani. Si nilipata mjibu kweli unanipenda. Unanipenda cha ukweli na sitawahi kosea tena na sitawahi rudia tena. Nilileta huyo mwanaume kwa hii boma ndio ni test imani yako mahali imefikia. Unajua nyinyi wanaume mkishaenda huko majuu na mpate bibi yako ushago, unaweza enda upatane na mwingine unisahau.
Oh. Mungu wangu. Mimi unanilinganisha na wanaume wengine.
Na kulinganisha kabisa, na kulinganisha.
Unalinganisha mimi na wanaume wengine.
Nilikuwa na kutest, lakini kwa sababu ulikuja nikajua uko na upendo kwangu.
Kuwa serious. Kuwa serious. At least kuwa serious kidogo. Kwa ile mambo yote nimekufanyia mimi, kuna mwanaume kama mimi?
Hakuna mwanaume huyo hata huyo. Twende kwa hiyo boma. Twende kwa hiyo boma hata saa hii.
Kuna mwanaume kama mimi kwako? Hebu wewe just imagine. Mimi unanilinganisha.
Nilikulinganisha nione imani yako imefika wapi kwangu. Kwa sababu unajua
Unaasa hapa kwa hiyo kitu unasema.
kuna nini?
Ehe.
Tunaweza keti ndo tuweze kuendelea.
Ah, sawa.
Mimi nasema hivi, yeye mwenyewe ndiye amesema ati alikuwa ananipima.
Nilikuwa nakupima na nimejua kweli mzee wangu, unanipenda.
Na mimi nakuulizaje? Eh? Can you swear?
Niulize. I can swear.
Hata ukiletewa Biblia hapa
No. Hata saa hii letwe hapa saa hii.
useme hiyo kitu ulikuwa unafanya tu hivi kimakusudi.
Ilikuwa makusudi, ilikuwa kimakusudi kabisa.
Na
Hata iletwe saa hii niinue na mikono yangu mbili.
Oh, Mungu wangu.
sasa Esther, mi jamani, nina swali kwako. Huyo mwanaume mwingine akiletwa hapa sasa atakubaliana na hayo maneno yako kweli?
Atakubaliana nayo. Lakini ni uongo.
Kama atakubaliana
Atakubaliana nayo maneno yangu.
nayo, niseme tu hapo mlikuwa mnacheza mchezo yenu. Lakini kwa roho yangu mimi mwenyewe hapo tuseme ni kama niliumia kiasi. But mimi mambo zangu zote, sababu mimi ni mwanaume mwenye najiamini. Mimi natakanga kitu yangu yote ikue open. I like that. Lakini wewe ni kama hapo, ni kama kidogo uliteresa, tuseme tu kweli.
Niliteleza kwa hiyo mambo, lakini hata naomba nione my co-wife, tuongee, tuombane msamaha, turudi kwa hii boma yetu, tuendelee vile tulikuwa tumekaa kitambo, tuendelee na maisha.
Hapo na hapo uko sawa. Sababu ule mke wangu mwingine naye pia unajua nampenda. Na pia tumesaidiana na yeye hata kupata hizo mali.
Hata niliona upendo wake mahali kwangu.
Na hizo mali sasa ni za familia.
Ni zetu sisi wote.
Na sisi wote tutakulia kwa hiyo mali.
Tutakulia kwa hiyo familia, hiyo mali, pia watoto wetu, sisi wote. Hata niliona ananipenda. Ni mimi nilimkosea.
Roho yako imenipendeza sasa.
Roho yangu kwake pia mimi nampenda na ningependa tuombane msamaha na yeye.
Hapo nimeridhika. Lakini bado
Eh.
kwa pande yangu ya mali hiyo ndio itaniridhisha kabisa.
Mali iko sawa, mali iko sawa.
Hata ukiletewa
Imetunzwa vizuri hiyo mali. Iko sawa kabisa mali yako. Na si yako, ni mali yetu.
Mungu alisaidia akanicontrol tempa yangu ikarudi chini, sababu ningeua mtu, lakini hiyo haikufanyika, na ndivyo tuko hapa.
Ui, asanti, asanti kwa hiyo Mungu kukusaidia tukakubaliana.
Nimefurahi sana kusikia kuwa at least tuko karibu kupata suluhisho, right? Like we, yeah, kutoka kwa maongezi ambayo tumekuwa nayo hapa, nafikiria at least tuko karibu kupata suluhisho na
Ndio.
Hiyo kama mimi mali yangu iko, bibi yangu wako, watoto wangu wako, hiyo sasa suluhisho ni rahisi.
Hiyo suluhisho itakuwa vizuri sasa. Tukae kwa amani, tukae kwa upendo, tuendelee na maisha yetu vile ilikuwa.
Sini hiyo sasa ni kusalimiana tu, mambo iendelee.
hata mi naweza furahia sana kuona familia zikiwa zinaishi kwa amani. Hiyo ndo furaha yangu. So
Na mimi nakushukuru sana vile umenitafuta nikakuja tuongee na Irene, na enyewe hapo nilikuwa naona ni kama hiyo kitu haiwezekani, lakini kwa sababu yako wewe Imani, sasa hiyo kitu imehappen, na at least Roho yangu imetulia na imerudi mahali ilikuwa.
Okay. Sasa nafikiri tutamtafuta ule bibi wa kwanza Irene tuweze kuona.
Of course ako, tutatafuta yeye. Huyo naye, unajua yule naye ni bibi yangu na ninampenda sana. Yaani mimi mabibi zangu wote wawili ni watu napenda. Nawapenda zaidi. Lazima aingie kwa hiyo boma.
Yes, tutamtafuta, tutampata na tutaweza kupata suluhisho, tuone yeye anasema vipi ama vipi jamani.
Yeah.
Ndio.
Stay tuned guys, tutamsikia ndo tuweze kumsikia vile Irene anasema, tuweze kujua msimamo wake Irene.